Okay. I hope mko salama. Sasa ile siku Dave naona anatoa watu kwa group. Lazima tuambie kwa nini natoa watu kwa group. Ukiulizwa swali Senior Dave lazima tujibu. Kutoa watu kwa group inamaanisha mambo mengi sana. Unatoa watu kwa group na wewe ndio uliweka link pale na watu wakuchangie. Achangie sijui nani, achangie sijui Champe au changie na Mombasa. Na watu wanakuchangia vizuri sana. Na hawa watu wanakuuliza swali, sasa hivi umeanza kuwatoa kwa group. Na hawa watu wanakusaidianga, sasa hii umewatoa kwa group. Hawa watu wanaonea Champe huruma, not si kwa ubaya wanakuuliza swali. Kuuliza swali lazima ujibu. You need to tell us what's really happening in your studio. Kama iko na devil ama kwa hiyo studio. Ni mara ngapi tutakwambia wame kwa hiyo studio? Senior Dave, tell us why unatoa watu kwa group ukiulizwa mambo ya Champe. Ile siku Champe alitoka pale na kinyasa. Hiyo sahi simu yake, hiyo kinyasa amevaa imetoka wapi? You need to come clear and tell us the reality about the business you are doing and what is happening. Kama unafanya biashara na Champe, lazima pia utuambie tujue ni kitu gani inaendelea kwa studio yako. Mimi kufika hapo ni seconds, nitafika na nikijua what is happening in your studio, I will arrest you. I might arrest you, I might arrest you. That's the same thing nilisema Champe, we can give him a job only kama atakubali. Sijui kama yeye pia ameingiwa na mambo ya kichawi, hataki kazi, anataka tu ateseke hapo kwa Senior Dave. I congratulate Mpizi Tycoon, alibeba moja akaona hapa sio mahali pazuri, alitoka. Champe, you unaweza toka. Hakuna siku utafanyia tajiri kazi. Unafanyia tajiri kazi mwenye ako na pesa. Hakuna siku atakutakia wewe pia ukuwe tajiri. Atajua ukikuwa tajiri atakutoa, utamwacha. That's what really happened with tajiri. Sijasema Dave ni tajiri, but I'm just bringing it for example. Hakuna siku masikini atafanya tajiri kazi hadi tajiri aweka yeye pia kuwe tajiri. Hiyo ni ndoto ya mchana. Sasa wewe Champe, hakikisha upate ile maneno tunakwambia, tunaweza kusupport, tunaweza kupea kazi. I need to know also why Dave atakangi kupeana namba ya watu wengi, watu kama Champe tumtumia pesa direct. Sijui kwa nini, ati nasema sijui watatafutwa, watatafuta wapi? Tell us kama unafanya business na Champe, tutajua. Kama ufanyi business pia tutajua. Wacha kutoa watu kwa group. Ungewacha kuweka hiyo link pale watu wa join WhatsApp group yako. You will lose people. People will unsubscribe to YouTube channel because of that. Because people are talking, unawatoa kwa group, unawaweka hivi, unaongelesha watu vibaya. So you need to tell us the real thing, which business unaendeleza kwa hiyo studio yako. Otherwise, tell us where Champe got the phone and where he got the kinyasa. Manake Champe alitoka pale akiwa ameenda wazimu. Nataka uniambie alitoa kinyasa wapi, na ametoa longi wapi, na ametoa simu wapi. Bye bye, let's meet in the next episode. Subscribe and like and share. Mr. Simeon Official mwenyewe. Subscribe also to Wells Channel. Wells Channel. Bye bye.